Jamani, tumeona mradi kiutaratibu mradi huu utakiwa ukamilike lini kama ungekuwa umeisha kwa wakati? 21. Kwa sasa hivi tuko nje ya muda. Kwa hiyo mliomba kuongeza muda, kuongeza muda. Au mnaenda tu mnaserereka tu kwa sababu ni wenyewe na mafundi wenu. Mradi huu tunaona kwa mipango ya serikali tegemea ikamilike mwaka jana 2021 mwezi Julai. Lakini leo ni tarehe 21 mwezi wa 4 2022. Ni kama miezi 8 zaidi ya muda uliotarajiwa, lakini zaidi hata ukiona pia inaonekana bado tena hata humu miezi 8 bado hatumalizi. Hela zilishaletwa zikibakiza hela kidogo tu kwa ajili ya vitu vichache vya kumalizia. Lakini kinachosikitisha hapa ni kwamba hata vile vilivyoletewa hela havijaisha. Kwa hatuna sababu yoyote ya kujitetea kuwa kuna hela haijaja. Ingekuwa imeshakuja na haijaja, tunasema hela haijaja, ndio maana tunasubiri. Mpango wa serikali kuu siku hizi, mpango wa Mheshimiwa Rais Samia na ufahamu, ni kuleta fedha mradi ukamilike, sio wa mambo ya nusu nusu. Yeye tulishasahau zamani ya kusema mradi unajengwa miaka 5 6, mradi mmoja, yaani kwa serikali alishapita. Sasa leo tumemwagiza tena. Yeye amesema tarehe yake, lakini tumeona tarehe yake haina tija kwa sababu bado inataka tu aendelee kulala usingizi. Kwa hiyo tumeagiza mpaka tarehe 15 mwezi wa 5 vile vibanda vya kupumzikia abiria viwe vimekamilika. Lakini mpaka tarehe 30 mwezi wa 5 yule anayejenga pale jengo ambalo hela iliyopo inatosha kumalizia kupaua juu, kuweka bati, na hela iliyopo inatosha kuweka vibanda vya chini kukakamilika kwa ujenzi, hadi tarehe 30 mwezi wa 5 awe amekamilisha. Sasa haya majadiliano ya kujifuta nini hela hazipo sijui nini, hatutakuwa tayari kuyavumilia. Hapa kuna changamoto ya kununuliwa vifaa. Hela imekuja mwaka juzi 2020, lakini mpaka leo kuna mtu anasema kuna vifaa hajaletewa site. Sasa hilo kwa kweli ni kuihujumu serikali. Hiyo ni kuihujumu serikali kwa sababu serikali imeleta hela. Leo ukisema umecheleweshewa kiwandani mwezi, hela za mwaka juzi, wewe ndio uliyechelewa kuagiza, sio serikali imekucheleweshea. Wewe ndio umechelewa kufanya utaratibu wa kuagiza vitu viwekwe wakati wa ujenzi. Sasa na nyie tutashughulika na nyie mnataka kuihujumu serikali. Pesa ipo, vifaa haviji site, fundi anachelewa kujenga, mnaanza kubebeana misalaba, huyu anambebea mwenzake, huyu anambebea mwenzake. Hatutakuwa tayari kwa watu wa namna hii.